Kuja kugundua dunia hii yote haiwataki. Nyie wenye akili, nyie mnaosoma nyie. Kule kule uraiani haiwataki. Inawazia vibaya, inawawazia vibaya ile dunia ya kule nje. Unajua inawawaziaje? Ukifika chuo kuna kamsemo kanasema hivi, we soma tu tutakutana wapi? Sasa hiyo akili kweli, huyo mtu anakuwazia vizuri rafiki yako? Eh? Mwenzako ana degree huyu bwana. Ana degree lakini anafanyaje? Anashona nini? Viatu. Eh? Si unaona unapokatisha tamaa watu. Piga picha hiyo. Wewe umejipangaje? Ndio maana wewe mwenyewe sasa hivi kusoma hakupo tena. Unachowaza, yani nitaenda PCB, alafu nikienda PCB nikisomea daktari nitakuwa nauza mitumba. Daktari anayeuza nini? Mitumba. Ameshajiwekeza. Unaona ambapo mnapotea. Kuna mwingine anasema unajua nikisoma soma nitaenda kusoma engineer lakini nitakuwa muuza laptop. Unaona? Unavyojichanganya. Au jiamini na unacho soma. Cha kwanza kabisa lazima ujiamini, uiamini ndoto yako. Wakati unaposikia watakaa, mwambie hivi, wewe na mama yako mtakuwa mnakaa kijiweni, sio mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ukisikia mtu anasema kabisa wewe utakaa ukimaliza chuo, wewe utakaa nyumbani, mwambie wewe na shangazi yako mtakaa huko. Mimi nikimaliza kusoma nitakuwa na kampuni yangu kwa jina la Yesu. Amen. Na boom jenyewe la bure. Sasa una shida gani? Tatizo tu hamjui kutumia. Sasa nimekuja na kitu ambacho nilikuwa nataka ninazungumzia, lakini kuna ahadi za mzazi. Mara nyingi ahadi za mzazi hazitimii. Yaani mzazi anaweza kuahidi, ukisoma mwanangu nitakusaidia, hazitimii. Bwana Yesu asifiwe. Atakupikia tu keki keki nini, mambo ya lakini ziko ahadi za nchi ambazo anaahidi mkuu wa nchi, hizo waga zinatimia endapo zinacheleweshwa, lakini mara nyingi huwa zinatimia. Tangu Biblia, unapoisoma Biblia utawaona wakuu wa nchi walikuwa wakiahidi. Sasa ndio nataka nikuibie hapo sasa siri. Jana nafikiri wiki iliyopita waziri wa elimu alitoa taarifa. Wangapi walisikia? Amsomaji. Hamna TV. Haya, nimewaletea TV ya bure. Muko hapa. Yule dogo ni ahadi ya kiongozi. Kupe taarifa ya habari. Uone hiyo taarifa ya habari nani na Mungu. Sasa unakaa unaibaiba tu. Kaa hapo hapo. Anzia hapo juu. Soma waelewe. Geuka hivi. Hapa hapa.
Imeandikwa, ukifanya vizuri kidato cha sita, chuo utasoma bure.
Mpige Yesu makofi. Sikiliza kwanza, unaionaje hiyo content? Mwangalie mwenzako, unalia umaskini wa nini? Unasoma nini? Endelea.
Wakati tunaenda kwenye bajeti mwaka jana, ambayo ni bajeti ya mwaka huu, Mheshimiwa Rais uliagiza kwamba unataka kuona vijana wengi wakisoma masomo ya sayansi. Ukasema tutafute ile ice cream, ile cream ya waliofanya vizuri, tuhakikishe tunatenga fedha kuwapa scholarships ya serikali.
Scholarship ya nini? Sasa wewe hauna ndoto za kwenda nje, utaenda kweli? Imeisha.
Tulikwenda bungeni tukaliwasilisha na fedha zikapitishwa. Wanaofanya vizuri sana kwenye masomo ya sayansi wakiwa form 6 wanasubiri kwenda vyuo vikuu. Ile cream ya juu kabisa watasomeshwa na serikali, sio kwa mkopo, hapana, ila watalipiwa kila kitu mpaka wamalize.
Pigie Yesu makofi mwanangu. Unaionaje hiyo ahadi mwanangu? Alafu wewe hii ahadi ni mtu ambaye unakaa Iringa mwanangu, kijijini. Angalia ahadi ilipotulia na hela zi. Sasa tunazipataje hizi ahadi mwanangu? Wanatafuta wale watu nini? Krimu, unajua ni nini maana yake? Krimu weupe, yani hawana hata kikosa. Yaani hana hata kosa moja, yani hana hata doa, ndio anatafutwa.
Sasa kama wewe haujui, wewe unatafutwa ni wewe tu. Unalala masaa 6. Nataka nikwambie wewe ni maskini. Ni masikini mtarajiwa, utatupa. Wewe umekuja hapa shuleni ili tupunguze umaskini Tanzania. Umenielewa? Ahadi ya rais imetolewa kwamba na mwaka jana watoto 600 wamepewa mkopo bure. Unajua raha ya kusomeshwa na rais ni nini? Unaingia kwenye familia ya rais. Yaani kwani wewe, yaani rais anachukua majukumu ya mzazi wako. Anatakiwa aitwe nani? Mama mlezi. Kweli si kweli? Amesema unasoma nini? Na scholarship ni nini? Alafu angalia matokeo yako brother. Angalia matokeo yako. Una tu unafika pale. Ah, jikague mwenyewe. Tangazo limetoka. Na unavyopenda usingizi na kula, sijui kama utafika. Ndio karama ulio nayo mwanangu. Ana karama ya nini? Nimekuja kukukumbusha leo, ziko ahadi ambayo ameahidi rais. Scholarship ya bure. Na imeandaliwa ni special. Kwa hiyo ukiingia kwenye mkondo wa rais anakusomesha bure. Kifuatacho ni nini unajua? Na kazi unapata. Siwezi nikakusomesha alafu nikakuacha tu hivi daima. Utatafutwa baadaye. Unatafutwa kule uliko dogo. Na kule napo unaposoma vizuri ukawa vizuri, nataka nikwambie ukasoma vizuri kule juu na ukaongoza kule juu. Wewe haupply tena sijui naomba. Unajua kuna watu ni omba omba mpaka wanakufa eh. Maombi maombi. Wewe barua yako sio kuomba. Wewe unaombwa uisaidie taifa la Tanzania. Karibu. Unaombwa. Hao wengine wametuma maombi tu, ndio maana wanabahasha, wana maombi. Mpaka leo hujajibiwa kwa maombi gani hayo bro? Maombi yana majibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka ukimaliza chuo mwanangu, rais anakuita. Na watu wengi wanaitwa. Kuna watu wengi sasa wewe una GPA 2.8. Utaomba na nitakuombea. Na wala sio maombi ya kawaida. Wewe ni maombi ya miujiza. Na kuna mawili, muujiza unatokeaga ama usifanye. Lakini unaisha gani? Unamaliza chuo, mshahara wa kwanza milioni 4, haujatoka kwenye shida. Alafu nataka uwe kama Vunja Bei. Unajua mtumishi, mimi na ndoto ya Vunja Bei, nataka niwe mfanyabiashara kama Vunja Bei. Unavyoongea na unavyomfahamu, wewe unamjua vizuri Vunja Bei. Mwenzako alikuwa msomi yule Vunja Bei. Hela kaanzisha. Sasa hivi alinunua ile ya jezi mwaka jana Simba bilioni ngapi? Yaani wa Kristo, mpira usifuatilie, maisha yako yenyewe hauyafuatilii. Mbona una matatizo wewe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapowaza, hebu changamkia. Ndio maana nataka nikwambie hivi, umaarufu upo kwa kile unachokifanya. Sasa wewe unaimba mpaka leo sauti yenyewe haipo. Nataka niwe kama Harmonize. Wewe sauti yako yenyewe unaijua. Una sauti mbaya kweli wewe. Unakaa classic. Hebu nisikilizeni mwanangu, nalipa silipi. Oh, hapa. Na wajinga walipa sema, uko vizuri mtumishi. Kwenye madongo na kazi. Mpiga mistari. Yaani unasoma alafu unapigishwa mistari. Yo, ikaenda ikarudi ikaenda. Yaani wewe mwanangu utasainiwa konde game wewe. Na mwingine nimekwanza kuongelea muziki. Wewe. Hawezi. Hawezi rafiki yangu, hawezi. Utakuwa maarufu kwa kile unachokifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mmoja ni maarufu kwa kile unacho. Kila mmoja ni maarufu kwa kile unachokifanya. Sikiliza nikwambie, kila mmoja ni maarufu kwa kile unachokifanya. Wewe kuwa maarufu kwenye elimu yako. Wewe soma, mambo mengine yatajipa. Acha plani A. Unajua nikishindwa huko Mungu hataki hizo. Biblia inasema hivi.
Ndio yako iwe ndio na sio yako iwe ndio. Mungu anasema. Sasa plan B, mwanangu, plan B.